Mtazamaji, karibu tena. Hussein Khalid, karibu tena, na nafikiri fursa nzuri kutupa mtazamo na taswira ya jinsi hali ilivyokuwa katika eneo la Kware, miili jinsi ilivyokuwa, hali gani na hata kufungwa kwake. Je, ni kitu ambacho hivi nilivyomuuliza Bwana Enoch Makanga, ni kitu ambacho mtu anaweza kukifanya kweli peke yake katika kupanga mauaji, na pia ni mauaji ya kupangwa ama ya kushtukilizia? Kwa sababu kwa lugha ya kisheria, na nafikiri ndugu yetu wakili atatueleza mengi, kuna premeditated murder, kuna tukio ambalo pengine mtu akakusudia kufanya halafu baadaye akaficha ushahidi, lakini tupe uhalisia wa mambo.
Naam, kwanza kabisa taswira ya pale Kware, Mukuru kwa Njenga, kwanza ni kwamba wananchi ni watu wa ule mtaa ama kile kijiji ni wenye ghadhabu sana, wamekasirishwa sana na yale matukio yaliyopatikana ama yaliyoonekana katika hizi siku mbili tatu zilizopita. Wengi wao wamekosa imani na polisi. Wanasema kwamba hawa polisi la muhimu kwao ni kushika vijana, mambo ya bangi, mambo ya pombe haramu, kutaka hongo, lakini kazi ya kulinda usalama, kuhakikisha wananchi wako katika hali nzuri, hawafanyi kabisa. Ndio kwa maana hata uliona hizi siku mbili zilizopita kumekuwa na mtafaruku baina ya polisi na wananchi. Na tulipokuwa tukiwauliza mbona hamutaki polisi waje wafanye kazi, wanasema wao wenyewe wanachangia kwa haya mambo maovu yanayotokea. Vipi sasa sisi tutawaruhusu wao wachukue ile miili na kwenda nayo, na ile hali sisi wenyewe tunawashuku hata wao. Kwa hivyo ile hali ilikuwa ya mshike mshike, na wengine wanarusha mawe, polisi wanarusha vitoa machozi. Lakini tulipokuwa tunaenda na wale maaskari ambao walikuwa wamejifunika uso, wale walikuwa wenye sera tofauti, sio zile za kawaida za polisi, walikuwa hawana wasiwasi nao. Walikuwa wakisema mnakaribishwa, njooni mtusaidie. Nafikiri wale ma DCI walikuwa na yale makoti kama ya daktari, walikuwa hawana shida nao, lakini walikuwa wakisema tusione zile za AP na zile za polisi wasije hapa, kwa sababu wao wenyewe ndio wanaleta shida hapa katika huu mtaa. Na ukiangalia, ukiuliza vile umeuliza, kusema kweli kwangu mimi nilipokuwa namsikiza mkaimu ya jenerali wa polisi pamoja na nini, nimeshikwa na sijui nitasema ni hasira ama ni ghadhabu vile vile, kwa sababu wamesema haya ni mauaji yamekuwa yakitendeka kwa miaka miwili, actually ni mitatu. Amesema 2022, 2023 na sasa 2024.
Maana kisa cha mwisho wakisema Julai Alhamisi.
Alhamisi wamesema iliyopita zaidi ya wanawake 40 wameuawa. Swali twajiuliza, hawa polisi wamekuwa wapi wakati wote? 3 years katika mtaa mmoja, mtu mmoja, wanasema mtu mmoja peke yake wanavodai amehusika na mauaji ya watu zaidi ya 40.
Sasa basi swali la kuuliza ni hivi: iwapo kumekuwa na ripoti zinazowafikia polisi na hawatekelezi, kwa mfano tuchukulie mfano hata vile ilivyotokea katika eneo la Shakahola kwamba kuna habari zilifika mara kwa mara.
Bila shaka ni Exactly.
Je, unahisi hali ni hiyo hiyo?
Haiwezekani kwamba kulikuwa na wanawake zaidi ya 40 waliopotea kisha kusiwe na ripoti zimepigwa kwa polisi.
Aidha ndugu, baba, bwana.
Aidha ndugu ama nani, hata labda kuna wengine watasema wao hawajali, lakini zaidi ya 40 hapakosi kulikuwa na ripoti zisizopungua labda 10 ama 20 watu walienda. Kama huyu msichana wa mwisho alienda kule kupiga ripoti kusema dadake amepotea, na kama polisi wanaweza kuja kwenda kusaidia kuangalia. Kwa hivyo swali twajiuliza, tuna polisi kweli? Ikiwa watu wanapotea, je, kuna sehemu zingine labda hivi sasa wengine pia wameuliwa na hawajapatikana? Ikiwa kuna zaidi ya watu 40, na ukiangalia kuna sim cards pale. Hizi sim card huyo mtu hajazitengeza yeye, lazima amekuwa akienda mahali akinunua hizi sim card. Tumeambiwa zaidi ya 20. Yule alikuwa akiuza, akimuuzia huyo mtu mmoja tu kwa kipindi cha miaka miwili sim card zaidi ya 20. Hatujiulizi what is happening? Simu. Huyu mtu kila siku mtaani yeye anaenda akiuza simu ya 500, ya 1000. Watu hawaulizi zinatoka wapi? Polisi walikuwa wapi?
Enoch amezungumzia jambo muhimu sana. Kwa kumalizia tu alafu nimuite wakili, na kwamba kubeba mwili wa mtu hata kama umekata vipande, je, inawezekana kuondoa, kutoa sehemu ambayo uliitoa kama ni mafichoni, halafu kuja kuitupa pale kwenye kware?
Naam. Naam. Kweli. Unajua ile miili vile ilikuwa imefungwa katika nailoni.
Mwili alafu nailoni iko juu. Juu ya ile nailoni kulikuwa na kamba ambazo zinafanana kabisa. Kamba zimefunga ile nailoni. Kisha juu sasa ndio hii magunia kama yale tumeona pale ya kijani yamevalishwa juu. Kisha limepigwa kama fundo juu alafu linarushwa. Kwa hivyo labda sijui, labda pale watu wa kwenda kutupa taka, labda mtu huwa anaenda na gunia akienda akirusha. Sasa mtu labda anaona labda amebeba ni mzoga, lakini unajua kubeba mzoga na kubeba takataka, it's not the same thing. So for me these are the questions we are asking. Huyu mtu ikiwa yeye watu wanamsuspect, polisi mna suspect huyu ni mtu wa kutupa taka, hamujiulizi hizi taka zinatoka wapi? Mbona yeye haonekani mitaani akizoazoa taka ndio aende atupe? Yeye anakuwa tu na taka nyumbani kwake akienda akitupa. Kwa hivyo kuna maswali hapo bado waliotuambia hatujaridhika, lazima tuulize.
Bila shaka. Anet, hisia zako za moja kwa moja hasa inapokujia kwako kwamba ni wanawake 42 na nafikiri kama sikukosea mmoja alikuwa na mtoto, kama sikukosea kwenye taarifa za awali tulizopata, siwezi kuthibitisha.
Kwanza nitasema Nimrod, ni swala la kutamausha na pia la kusikitisha sana, kwa sababu tunaona ya kwamba kumekuwa na ukiukaji wa haki za kibinadamu hapa, na kwa wale ambao tulikuwa pale na tukashuhudia, tuliona miili mingi ambayo ilikuwa imetolewa ambayo tungeweza kudhibitisha wote walikuwa ni wanawake. So hapa pia kuna maswali mengi. Kwanza chanzo ama nia ya yule ambaye alikuwa anatekeleza huu uaji ilikuwa ni nini? Tunaona ya kwamba tunaambiwa huyu alikuwa ni mwanaume, alikuwa ana target wale wanawake. Tunataka kujua ni kwa nini, labda kuna wengine wahusika wengine ambao bado wako. Na pia ingekuwa ni muhimu pia niweze kutaja ya kwamba tunapozungumzia hili swala tunaona ya kwamba kuna wale ambao wamezembea kazini kwa kweli, kwa sababu Nimrod, ile mili ilipokuwa inatolewa pale tunaona ni mili ambayo imekatwa vipande vipande. Hatujui ya kwamba labda hii mili ni mili ya mtu mmoja, watu wawili. So tunaona watu ambao kwa sasa wanatafuta haki. Hii haki wataitafuta vipi kama tuko na serikali ambayo hatuna matumaini? Hatujui ya kwamba tunapoambiwa kuna ushahidi ambao unafanywa ama investigation ambayo inafanywa kulingana na mambo mengi kama ikiwemo Shakahola, ikiwemo haya mauaji ya watu wa 40 ambao wamekufa katika hii maandamano ya juzi. Hawa watu ambao ama wanawake ambao wamepoteza maisha yao na familia zao watapata haki kweli? Na tutafika kilele cha haya maneno ambayo tunazungumzia. Mimi kwanza nimeshtuka kwangu mimi kama Anet. Saizi imechukua tu masaa kama 5 hivi, tunaambiwa mtu ashashikwa tayari, mpaka ashafanya confession, mpaka evidence imeshapatikana. Ni kama tunaambiwa hii case closed, tumemaliza, tushampata huyu mtu ambaye amefanya nini, ametekeleza haya mauaji. Tunazungumza hivi watu wa 14 peke yake ambayo mili yao imeondolewa katika mashimoni ya Kware pale mtaa wa Mukuru kwa Njenga. Tunaongelea zaidi ya mili 28 ambayo bado iko pale chini. Asubuhi hii pia tunaambiwa ya kwamba mashimoni hayo yameteketezwa. So tunasema nini wakati huu? Nani aliyetekeleza kitendo hichi cha kuteketeza mashimoni? Wanajaribu kufunika hii evidence ama ni nini inaelekea? Kwa hivyo tutasema bado kuna maswali mengi ambayo Wakenya wangependa ijibiwe. Lakini tunapokuwa na mazungumzo kama haya, kile ambacho naweza penda kusema ninashukuru. Nashukuru Wakenya kwa sababu wakati huu tuko na mwamko mpya. Imechukua tu Wakenya wenyewe kuchukua sheria mikononi mwao ili wapate kuvumbua vitendo kama hivi vya ukiukaji wa haki za kibinadamu, ndiposa polisi waweze kukuja, ili hali hawa polisi na vitengo vyao tunawalipa na ushuru wa Kenya.
Nafikiri swali lingine ambalo tutauliza mwisho wa siku ni kwamba mazingira yetu ambapo tunakaa yako vipi? Ni lazima itokee mtu mmoja agundue kwamba kuna makosa fulani. Tunayo serikali ya kaunti. Sijui kama kuna maafisa wake ambao wanafika katika sehemu ile kuweza kuhifadhi mazingira katika watu kuweza kuishi, ambapo hali hii pengine ingetambulika mapema. Lakini wakili, pengine kwa sasa hivi tunamzungumzia Collins Jomaisi Kalisia. Ni mkaazi ama mzawa wa eneo la Hamisi katika kaunti ya Vihiga, ana umri wa miaka 33. Kwa sasa hivi kitu kinachokujia moja kwa moja kuhusiana na sheria, mashtaka na kadhalika, na hata pia mtazamo ambapo kama wakili unachunguza mtu aliyetekeleza mauaji, ni hatua gani na gani angani ambazo ni muhimu kufuatwa kwa sasa hivi?
Kwa sasa hivi ni mapema sana kutoa hisia zetu za kisheria, kwa sababu pia sisi tumepokea habari hizi zilizopeperushwa kutoka DCI Kiambu Road, lakini kila aliyekamatwa na polisi, hata kama ni uhalifu ama kuvunja sheria yoyote ya kiuhalifu, ana haki kwamba anatathminiwa kuwa yuko huru, kwamba yale makosa hakuyafanya. Inaitwa ile presumption of innocence. Na sisi kama mawakili kwa upande mwingine tunajipata kazi yetu ni mbaya, kwa sababu hata vile polisi wanavyosema kwamba huyu mtu amekubali kwamba alitekeleza uhalifu huu ama unyama huu, sisi kama mawakili tukienda kotini tunamtizama kama mtu ambaye bado ana uhuru wake.
Mtu ambaye bado ana uhuru
Na kazi yetu inaturuhusu kufanya hivyo, kwa sababu bila kufanya hivyo basi hatutampatia huduma za kisheria anazopaswa kupewa. Ni kazi ngumu, saa zingine ni kazi ambayo inatuvunja sisi katika uhuru wa kufanya uamuzi, kwa sababu kama ukikumbuka wakati ule mmoja wetu wakili Willy Kimani alitekwa nyara akiwa na mteja wake na mwendeshaji teksi.
na mteja wake
Sisi tulikuwa na ugumu sana wa kukubali kwamba kuna mmoja wetu kama wakili anaweza kuwasimamia wale kotini, na ni jambo ambalo saa zingine katika mataifa mengine yanagawanya mpaka vile mawakili wanaungana, kwa sababu wengi wanasema usiwawakilishe hao, lakini sheria ni sheria. Sheria kama msumeno, unakwenda mbele unarudi nyuma. Huyu kijana tumeonyeshwa jina lake na uso wake na idara ya polisi na afisa mkuu wa polisi, pia yeye ana haki kwa kisheria. Kwanza nataka niseme ana haki ya kuachiliwa kwa muda
wakati uchunguzi unaofanya
usiozidi masaa 24. Wakati uchunguzi unavyofanywa, polisi wanafaa kumpeleka mahakamani, kumshtaki ama kumshawishi afisa yule wa kotini kama atakubali wamshikilie kwa muda mrefu. Kwa hivyo lazima kutakuwa na njia moja ama nyingine ambayo atapata usaidizi wa kisheria ambao ni haki yake, kila mtu ana haki hiyo. Lakini mimi pia nimefurahi na napongeza idara ya polisi kwa upelelezi wa haraka sana, kwa kuwajibika na upelelezi wa haraka sana.
kuwajibika.
Labda huenda zile siku zinazokuja tukapata habari zingine ambazo zitatusaidia.
Tupe mtazamo wako kwa kifupi tu kuhusiana na sheria inasemaje kuhusiana na mtu ambaye kama alivyotangazwa pale na maafisa usalama ni kwamba alikuwa na historia fulani, kwanza ya visa ama kisa chake yeye na mke wake kuanzishiwa biashara ambazo pengine zilikuja zikadorora na kadhalika, halafu kujaza hasira na kisasi. Mtazamo wako kisheria, mshukiwa kama yule anachukuliwa vipi? Je, ni hatari? Najua unasema ana haki ya kusikizwa, lakini ni mtu hatari kwa jamii, sio?
Ndio, nilisikiza, nataka kutoa mfano, nilisikiza kutoka kwa Profesa Lukoye Atwoli. Alikuwa katika mjadala mmoja TV ni hapa, sijui kama wiki mbili ama moja imepita. Alikuwa anasema kwamba sana sana nchi zetu za Afrika huku watu wengi huwa wanatembea wamevaa nguo, wanahisia zinazoonekana ama kuambatana kuwa sawa, lakini katika ule utafiti wa kisayansi ukiwasajili hawa watu wote kwenye maabara ya kisayansi huenda ikawa wanawazimu. Akaenda kusema mpaka kuna uwezekano kwamba hawa wenda wazimu pia wako bungeni, wako katika idara za serikali pia, labda mawakili ama madaktari. Na tumepata kesi katika historia ya Kenya ya kesi vile watu wanatekeleza mambo ya kinyama sana, lakini wanapokwenda kotini inapatikana kwamba akili zao hazikuwa sawa. Sasa wewe ukisema kwamba, na sitaki kugusia katika ncha ya upelelezi ama ya kesi kama itafanyika, huenda ikawa atakuwa ni mteja wangu, kwa hivyo singependa kuongea kuhusu hayo, lakini kumetokea kesi nyingi kama hizi, na zikienda kotini unapata yule mshtakiwa ama yule aliyekuwa akipelelezwa kichwa chake hakikuwa sawa, yani akili yake ilikuwa inaugua ugonjwa wa kupungua kwa fikra. Kwa hivyo alivyokuwa akitenda yale matendo alikuwa hajui dharura ya matendo yake. Kwa hivyo Kama ukifikiria mtu ameua ama ana shukiwa kuwa ameua zaidi ya watu 40, basi si jambo la rahisi, ni jambo la uzito sana. Kwa hivyo kama vile dadangu anavyosema, hivi sasa tunakusudia kwamba miili mingine 28 na zaidi itapatikana.
Zaidi iweze kupatikana.
Kwa hivyo sio jambo rahisi.
Naam. Bwana Enoch, huyu ni mtu wa miaka 33, kwa hivyo si mtu ati amekomaa sana. Mpaka sasa hivi ikiwa anahusishwa na mauaji ya watu 42 au wanawake, hatuwezi kujua kama amefanya tendo hili peke yake. Lakini inakupa hali gani, mtazamo gani kuhusiana na mienendo yake? Najua kuna visa vingine tumeweza kutazama vya mauaji, lakini utakuta kwamba washukiwa ni wawili watatu. Kwa sababu gani? Mmoja alikodisha gari, mwingine akapiga simu, mwingine pengine akamnong'onezea mwenzake. Lakini kwa sasa hivi hatuwezi kujua yote hayo. Inawezekana kwamba kweli hata katika mtaa anaotokea kweli hakukuwa hata na hisia, hakukuwa hata na kudhania kwamba tunaishi na mtu ambaye ni muuaji
Ndio nimesema ya kwamba maofisa wa DCI wamefanya jambo ambalo ni litafurahisha wananchi. Yaani ile tunasema ya kwamba kupatia wananchi ama hasira zirudi chini, na ile speed ambayo wamefanya nayo investigations hiyo tunaweza kusema ya kwamba Amin na timu yake wamefanya kitu ambacho raia wanaona ya kwamba job well done.
ama kutuliza hasira.
Na Kanja akiwa acting Inspector General tena kujitokezea na kuja kupatia wananchi ukweli, kuambia kwamba sasa tumefika hapa, tuko hapa. Hiyo ndio leadership ile ambayo unatakana ujitokeze, uje uambie watu ukweli, kwa sababu kadri raia wanajitokeza wana shida na wanaona ya kwamba maofisa wako chini hawapeani direction, na wewe paka ujitokeze. So kija kwa swali yako ni kwamba unajua sasa kuna ile ushirikina, watu wameingia katika minerals zingine ambazo ukienda kufuata vile mwenzangu amesema wakili ya kwamba ukitembea hapa town utapata kwamba watu wako na mashida tofauti tofauti. Ndio unaona ya kwamba makanisa zimekuwa mingi, kwa sababu mtu anaamuka anakwambia mimi nimekuona uko na shida za gani fulani, vitu kama namna, na mara moja mara moja unajaribu kuingia kwa mteko. Sasa mambo kama ya ushirikina unapata ya kwamba sasa mtu kama huyu alikuwa anaelekea upande huo. Sasa ile shida iko tu ni kwamba akifanya hii vitu lazima paka majirani wanajua ile kitu inafanya. Kwa sababu kwa mfano raia wote ama ng'ombe ukitaka kuchinja ng'ombe huwa inapika miguu. Ukitaka kuchinja punda lazima paka itapika miguu. Paka hata ufanye namna gani itapika kelele. So binadamu, hakuna binadamu anaweza akachinjwa tu, unachinjwa na unakubali wache nichinjwe, paka kuna kelele huwa inafanywa.
Si tofauti.
Sasa huyu jamaa anakaa Kayole, tuseme pale mahali pale hii maneno imetokea, si ati kwa nyumba yake peke yake, ako na nyumba ambaye anakaa na watu. So ndio lazima paka polisi wajaribu kwenda waone ya kwamba kuna majirani yake.
Kuna wengi
Na kutoka pale kwa ule director of operations amesema ya kwamba waliangalia simu kazi iweza kuwasaidia. So vitu kama ndio unaona ya kwamba kuna kizungumkuti, kwa sababu kama vile mwenzangu amesema ya kwamba kama ripoti ilipikwa Mukuru ya kwamba ama kule ya kwamba huyu msichana amepotea na wapeane simu yake. Unajua simu yake ingepeana mfuatilio ya uchunguzi na tuweze kupata hii maneno kabla haijafika mahali. So ule uzembefu unapata kwamba wakati ripoti inapigwa katika kituo cha polisi, unapata kwamba maofisa wa hawaja kuwa na ile damu. Wale maofisa wako sasa siku hizi utapata kwamba unajua kazi ya polisi ni kama kuhubiri. Kuna wale wahubiri ambao unaona akihubiri hata akuhubiria wewe sasa hivi uweze ukaokoka. Lakini kuna wale ambao akikuhubiria, my friend, ukisikia mara moja unaona kwamba amefika roho yako.
anakubadilisha mtazamo
Sasa kazi ya polisi ni kama hivyo. Kazi ya polisi ni kazi ambayo ni calling. So bahati mbaya kuna maofisa ambao wako katika kitengo cha polisi ambayo kazi ya polisi sio kazi yao. Kazi yani unaona kwamba analazimishwa. So akija kuambiwa na raia ya kwamba niko na shida, dada yangu amepotea, anamwambia umemtafuta kwa mahali fulani, umetafuta mahali fulani, umetafuta.
mochari.
So unapata kwamba sasa raia wame give up.
Asante. Bwana Khalid, kwa mtazamo wako, kwa sababu ya kuwa sehemu ile, unahisi polisi watumie mbio gani katika kutafuta haswa jamaa za wale ambao ni wahusika? Kwa sababu kama tunavyofahamu leo baadhi ya hizi maiti Ama hii miili inafanyiwa upasuaji. Sasa itabidi basi tujue wale ambao walipiga ripoti kama ni wangapi na familia zao. Unahisi mwendo wa kasi uwe vipi? Kwa nini nauliza hivyo? Kwa sababu baadaye italazimika kuwajibika iwapo wananchi walipiga ripoti, nimempoteza dadangu, nimempoteza msichana wangu, nimempoteza mke wangu, na kwamba maafisa hawakuchukua ilani au majukumu ya kufaa. Maanake lazima hapo pia kuna mtu lazima awajibike.
Naam, kwanza kabisa nafikiri hatua ya kwanza ambayo inafaa kuchukuliwa ni pia kuchunguza wale ambao walikuwa na utepetevu ama walikuwa na ulegevu katika utendakazi, ili idara ya polisi wawachukulie hatua. Nakubaliana na wenzangu, lakini unajua mimi msimamo wangu ni kwamba hatuwezi kutoa lawama ama kidole cha lawama kutoka kwa polisi pamoja na idara ya upelelezi, ujasusi.
Ujasusi.
Shakahola, nikirudia pale, tulikwenda mpaka pale kwa polisi tukiwaambia huyu kijana, huyu mzee anasema mtoto wake yuko mahali fulani na anaogopa maisha yake yako hatarini. Na jibu lililotokea ni kwamba wajua hawa ni watu wa madini, watu wa dini wanapenda kuchocheana, wanapenda kuwekeleana urongo ili waangushane. Hizi ndio fikra zilizoko nyingi za polisi ambazo zinapelekea watu kupoteza maisha yao, na lazima tuweze kuliangalia hilo swala. Ikiwa kila siku sisi tutakuwa tukiwapongeza polisi, watu 42, hao ni wazazi wangapi? Hao ni mama wangapi ama watoto wangapi wameachwa bila mama zao? Hatuwezi kuwa sisi tutafurahia tu kazi walioifanya kisha tunasahau yale ambayo hawakufanya yaliyopelekea hawa tunalipa, tunatoa kodi. Kila siku tunaambiwa idara ya polisi, idara ya usalama, hata hatufai kuingilia ile bajeti, wanafanya kazi yao. Kisha tunapoteza watu zaidi ya 42 Wakenya, wanawake wanauliwa tu kiholela hivi. Hizo SIM cards kama ulivyosema, kama mkaguzi hapa alivyosema, haiwezi kuwa police could not have noticed anything. Yani hawakugundua kuna mtu kila siku anakuja baada ya miezi kadhaa anauza simu kwa 500, 1000. Yule DCI wa pale waliokuwa pale kwanza wafutwe. Wanasema walitransfer, wamewapiga, wamewatoa kutoka Kware wamewapeleka kwengine ili ule uzembe uende sehemu zingine. Hakuna cha kufanya transfer, ni kuwapiga kalamu, kuwaondoa, ili tuweze kuhakikisha tumeweka watu ambao watazuia mambo kama haya. Kwa hivyo kwangu, kwanza lazima tupige darubini kitengo cha polisi cha ujasusi, wale walioko pale. Ya pili, lazima tuhakikishie wananchi usalama wao, kwa sababu kama alivyoelezea huyo hayuko peke yake, kuna wengine pale. Wale maaskari tunasema ati tumewapiga transfer Kenya hii, mtu hata ukimpeleka Mandera atarudi kesho, si ni kupanda gari tu ama ndege aje kuambia watu mkinitaja, kuwatishia na mambo kama hayo. Kwa hivyo lazima tuwahakikishie wananchi wenye habari yoyote kwamba wako na usalama. Alafu la tatu sasa, tulete maafisa wenye uzoefu wafanye ule uchunguzi ili tupate ya kweli na tubainishe baina ya mbivu na mbichi.
Anet, nataka nije kwako tukitoka mapumzikoni tu niarifu kwamba kwa masikitiko haya masuala yanafanyika wakati ambapo uongozi wa taifa hili uliahidi si mara moja, si mara mbili, si mara tatu kwamba mauaji ya kiholela kabisa hayatafanyika ndani ya serikali hii. Je, mtazamo wako ni upi baada ya masuala kama haya kujirejea tena? Mtazamaji, tunakwenda mapumzikoni, tutakaporejea tutakuwa tunazungumza naye Anet kutuambia hisia zake. Usiende mbali.